Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na mjumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wengine wa Kamati Kuu, naibu makatibu wakuu wa CCM ndugu Rodrick Mpogolo kwa upande wa Tanzania Bara na Juma Abdallah Mabodi kwa upande wa Zanzibar, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu watendaji wa Sekretarieti ya CCM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu zetu wanahabari, salamu alaikum. Bwana asifiwe. CCM oye! Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana siku ya leo hapa kwa ajili ya mkutano mkuu maalumu wa chama chetu. Nawashukuru ndugu wajumbe wote kwa kuhudhuria kwa wingi katika mkutano huu. Hii ni ishara kuwa CCM ina wenyewe. Asanteni sana wana CCM wenzangu. Napenda pia kutumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza sekretarieti yetu kwa uratibu na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nafahamu kuwa maandalizi yalikuwa ya muda mfupi, lakini mmeweka uzito na jitihada kubwa mpaka mmefanikiwa sana. Natambua kazi nzuri mlioifanya. Hongereni na asanteni sana sekretarieti. Kwa mantiki hiyo hiyo, nimshukuru sana aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Ametuongoza vizuri hadi kufikia tulipofika na ameweza kunikabidhi vyema mkutano huu. Nakushukuru sana mheshimiwa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama ilivyoelezwa na kama mnavyofahamu, mkutano mkuu huu ni wa dharura. Umeitishwa kufuatia kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi, naomba kurudia kutoa pole nyingi sana kwa wajumbe wote wa mkutano huu mkuu pamoja na wana CCM kwa ujumla kwa kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wetu. Nawashukuru pia kwa namna mlivyoshiriki katika shughuli zote za msiba hadi tulipompumzisha mpendwa wetu kwenye makazi yake ya milele kule Chato. Kwa namna pekee kabisa nawashukuru sana wana CCM wenzangu kwa imani kubwa mlioionyesha ya kunichagua kwa kura zote kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Asanteni sana. Najua jukumu mlilonipa ni kubwa na sio rahisi, lakini naamini nitaweza. Naamini nitaweza kwa sababu kwanza, chama chetu kinaongozwa na katiba, kanuni na taratibu ambazo naahidi kuzifuata kikamilifu. Lakini pili, majukumu ya chama chetu yanatekelezwa na wote katika ngazi zetu mbalimbali. Kwa hiyo kazi hii sio yangu peke yangu, bali ni yetu wote. Tatu, nimekuwa mwanachama wa chama hiki kama ilivyosemwa kwa miaka 34, lakini ndani yake nina uzoefu wa miaka 20 ndani ya vikao vikubwa vya kufanya maamuzi. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu na pia mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 20. Kwa hiyo nayajua yanayoamuliwa na yanayopangwa ndani ya chama chetu. Lakini sababu ya nne na ni muhimu zaidi inayonifanya niamini kuwa nitaweza kukiongoza chama chetu ni umoja, ushirikiano na mshikamano ndani yetu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, chama chetu ni kikongwe, kimeanzishwa mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa vyama vyetu vya SP na TANU. Tangu wakati huo, CCM imekuwa ikiongoza taifa letu. Hii inatokana na misingi imara ya kitaasisi iliyowekwa kwenye chama chetu pamoja na utamaduni tulionao wa kujitathmini, kujisahihisha na kubadilika ili kwenda na wakati. Ninyi wenyewe ni mashahidi wa mageuzi makubwa yaliyofanyika katika nyakati mbalimbali tangu kuasisiwa kwa chama chetu. Mathalan, tumekuwa tukipitisha mwelekeo mpya wa sera za chama kwa kila inapojitokeza haja ili kuendana na mazingira ya kisiasa na kiuchumi yaliyopo duniani kwa wakati husika. Vile vile tulifanya mabadiliko makubwa ya kimuundo na kiutendaji, ikiwemo kuanzisha au kufuta baadhi ya nafasi ndani ya chama chetu, kupunguza au kuongeza wajumbe wa vikao vya maamuzi, na hivi karibuni tuliunganisha utumishi wa chama na jumuiya ili uwe chini ya usimamizi wa Secretariat ya NEC au ya Halmashauri Kuu. Lengo la mabadiliko ni kuongeza ufanisi kwenye utendaji na kupunguza gharama za uendeshaji wa chama. Zaidi ya hapo, jitihada kubwa zilifanyika katika kukiwezesha chama chetu kujitegemea kiuchumi. Tulifanya uhakiki na kurejesha rasilimali za chama. Tulipitia upya mikataba mbalimbali ya biashara na uwekezaji ndani ya chama na kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa uendeshaji wa chama chetu, ikiwemo usimamizi wa mali na rasilimali zetu. Hatua nyingine muhimu tuliochukua ni kuunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake zote kuwa chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na kuhakikisha mapato na matumizi ndani ya chama yanadhibitiwa. Kutokana na hatua hizi, tumeweza kuongeza mapato ya chama na jumuiya zake kutoka shilingi bilioni 50 mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 60 899 mwaka 2019-20. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 21.8. Aidha, tumeongeza thamani ya mali za chama kutoka shilingi bilioni 120 milioni 953 mwaka 2016-17 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 455 mwaka 2019-20. Ndugu zangu, nataka nitumie fursa hii kuhakikishia wajumbe wa mkutano huu mkuu kwa katika kipindi cha uwenyekiti wangu nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunasimamia misingi ya chama chetu, lakini pia kuendeleza utamaduni wa kujitathmini, kujisahihisha na kufanya mabadiliko kwa lengo la kukiimarisha chama chetu, kujenga imani ya wananchi na pia kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea duniani. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na ukongwe wa chama chetu na mafanikio yaliyopatikana, nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto. Changamoto hizo ni uhaba wa vitendea kazi. Kwa mfano, nafahamu kuwa kwenye baadhi ya mikoa na wilaya viongozi hawana vyombo vya usafiri, jambo ambalo linadumaza au kufifisha shughuli za chama ndani ya chama na nje ya chama, na pia kushindwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi. Changamoto nyingine ni maslahi duni kwa watumishi wa chama.